Yes, bana, mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora jasogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Just bana, moja story ambazo nitakumekea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada taifa all the way from Marekani, hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bwana kumjibu bwana mkubwa Juma Jux na mpenzi wake Priscilla. Hii ni baada ya siku ya jana bana Jux na mrembo wake Priscilla bana kuamua kupima vipimo vya mimba na kushare kwenye mitandao ya kijamii na baadhi ya mashabiki zao, na hii ni kama jibu hivi ambalo Jux bana amelijibu kwa madada Mange Kimambi, kwa sababu tokea siku ya juzi Jux na mrembo wake Priscilla bana wafunge ndoa, Mange Kimambi amekuwa akimdhalilisha sana bwana mkubwa Jux kwa mitandao ya kijamii kwa kutoboa siri kusema kwamba wanawake wengi wamekuwa wakimkimbia Jux kutokana na Jux bana hana uwezo wa kumpatia mimba mwanamke, kwa sababu mahusiano yake mengi ambayo amekuwa nayo yamekuwa yakivunjika kwa tatizo hilo ambalo limekuwa likimkabili bwana mkubwa Jux. Amekuwa mara kadhaa akiwa na wanawake tena wazuri ambao amekuwa akimpenda Jux, lakini inafikia hatua ya kwamba wanaondoka kwenye maisha ya Jux kutokana na Jux bana hana uwezo wa kumpatia mimba mwanamke. Na mfano mzuri ni mrembo Vanessa Mdee bana. Kiukweli Vanessa Mdee alimpenda sana bwana mkubwa Jux na hakuna mwanamke ambaye atampenda Jux kama Vanessa Mdee, lakini Vanessa Mdee bana aliamua kusign out kwenye maisha ya Jux kutokana na Jux bana hana uwezo wa kumbebesha ujauzito. Na tuliona kwamba baada ya kuondoka kwa bwana mkubwa Jux bana, alipokutana na bwana mkubwa Rotimi bana alimpachika ujauzito na mpaka hivi sasa bana wana watoto wawili, na hii itadhihirisha namna gani ambavyo Jux hana uwezo wa kumpatia mimba mwanamke. Ni kauli ambayo alizungumza madada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa TikTok bana, tokea kumetangazwa kwa taarifa kwa mitandao ya kijamii kwamba Jux bana amefunga ndoa na mnajeri wake. Hapa namzungumzia Priscilla na Mange Kimambi kutabiri kusema kwamba hiyo ndoa bana haitadumu hata miezi mitatu, kwa hiyo ambacho alikizungumza kwa maana kwamba hakuna mwanamke ambaye anaweza kukaa na mwanaume ambaye hana uwezo wa kumpatia ujauzito. Maana kauli ambayo ilikuwa ikitrend sana kwa mitandao ya kijamii tokea siku ya juzi, jana na leo, baada ya Mange Kimambi kuzungumza haya kwa baadhi ya mashabiki wa Jux bana kumtaka Jux amjibu Mange Kimambi kwa kile ambacho amekizungumza. Na tuliona siku ya jana kwenye moja interview ambayo amefanya na moja chombo cha habari kwa Tanzania, bwana mkubwa Jux bana kama vile alimjibu hivi mwanadada Mange Kimambi, lakini alimjibu kisomi hivi kwa kusema ya kwamba hawa wanawake ambao amekuwa nao katika mahusiano wameshindwa kupata mimba kutoka kwake, huenda labda ilikuwa sio sehemu ya maisha yake, kwa maana kwamba ili uweze kuzaa na mtu lazima iwe sehemu ya maisha yako. Sasa ni ngumu sana kumpatia mtu ujauzito ambaye sio sehemu ya maisha yako, na ndio maana wanawake wote ambao wamekuwa katika mahusiano na mimi wameshaondoka, kwa maana kwamba inaonyesha namna gani ambavyo hawakuwa serious katika mahusiano yetu. Kwa hiyo hata kama ningewapatia ujauzito mtoto angeteseka, kwa sababu mtoto huwa anapewa malezi mazuri kati ya baba na mama. Inapotokea kwamba mama na baba wametengana, inakuwa ngumu sana mtoto kulelewa katika maadili mazuri. Kwa hiyo wale wanawake wote ambao wamepita kwangu, sababu kubwa imepelekea kusababisha kuondoka kwangu bila kupata mtoto, ya kwanza huenda Mungu hakupanga, lakini la pili ni kutokana na hilo ya kwamba huenda walikuwa sio sehemu ya maisha yangu. Ni kauli ambayo alijibu bwana mkubwa Jux kama vile kumjibu mwanadada Mange Kimambi kwa kile ambacho amekuwa akimchafua kwa mitandao ya kijamii tokea amefunga ndoa na mrembo Priscilla na kutangaza kwamba hiyo ndoa bana haitadumu hata miezi mitatu kwa sababu Jux hana uwezo wa kumpatia mimba mwanamke bana. Sasa baada ya hayo majibu ambayo ameyatoa bwana mkubwa Jux bana, mashabiki kama vile walifurahishwa hivi na kusema kwamba Mange bana amezidi kwa kile ambacho amekuwa akizungumza, kwa sababu mara kadhaa amekuwa akiwachafua wasanii wetu hapa Tanzania, inaonekana kwamba kama vile hawana uwezo wa kuwapachika mimba wanawake, mara kuwaita kwamba wanasupport mapenzi ya jinsia moja. Amemwandama Diamond we mpaka mwisho, amemwandama bwana mkubwa Ommy Dimpoz we, ameona sasa itoshi, ameamua kuhamia kwa bwana mkubwa Jux. Na hiki ambacho Jux amekijibu ni kitu ambacho kimetoka moyoni kwake, kwa sababu Jux bana sio miongoni mwa wasanii ambao huwa wanapenda sana kuweka maisha yao public kwa mitandao ya kijamii. Kwa hiyo hiki ambacho Jux alikijibu, dhahiri shida kwamba amemjibu mwanadada Mange Kimambi kutokana na kile ambacho kimeonekana kwamba Mange amemchafua Juma Jux kwenye mitandao ya kijamii kwa kumuita kwamba hana uwezo wa kumpatia mimba mwanamke bwana. Sasa baada ya hayo yote tokea siku ya juzi na jana, sasa siku ya leo bana, kupitia kwenye ukurasa rasmi wa Instagram ya bwana mkubwa Jux bana, upande wa Insta story ameamua kuchapisha majibu ambayo yameonekana kwamba kama vile alikuwa na fly yeye na mpenzi wake Priscilla, kwamba Priscilla bana ni mjamzito na ujauzito wake mchanga bado. Sasa huenda ndio mara wameamua kufunga ndoa kwa sababu ya huu ujauzito.
Na kwa kauli ambayo alizungumza Jux siku ya jana kusema kwamba ili mtoto alelewe katika malezi bora inahitaji baba na mama wawe pamoja. Kwa hiyo Jux dhahiri shahiri kwamba amedhamiria kuishi na mrembo Priscilla kwa muda mrefu, na ndio maana ameamua kumpatia ujauzito. Kwa hiyo huenda kwa kile ambacho alikizungumza Jux, Priscilla bana ndio mwanamke ambaye wa sehemu ya maisha yake, kwa maana kwamba ili uweze kuzaa na mtu inatakiwa mtu awe sehemu ya maisha yako. Kwa hiyo kwa hiki ambacho amekionyesha Jux na Priscilla inaonyesha dhahiri shahiri kwamba Jux na Priscilla hawa bana, hii kapo itadumu kwa muda mrefu, ni kwa maana kwamba ni sehemu ya maisha ya Jux, na kama tunavyofahamu Jux bana, mahusiano yake huwa yanadumu kwa muda mrefu sana, na kama tulivyoona kwa madada Vanessa Mdee walidumu kwa muda mrefu, na hapo Vanessa Mdee hakumpatia ujauzito. Sasa je, kwa huyu Priscilla, kwa haya majibu ambayo ameyashare kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba Priscilla ni mjamzito, na unadhani kwamba si wataishi kwa muda mrefu kwa hiki ambacho kinaonekana na bwana mkubwa Jux, na hii bana imeonekana kwamba kama vile jibu, lakini pia kama fundisho kwa wale wote ambao wamekuwa wakimzungumzia vibaya bwana mkubwa Jux kwa mitandao ya kijamii, kumuita Jux mchicha mwiba, sijui ana uwezo wa kumpatia mimba mwanamke, na hii imeonekana kwamba Jux bana amempatia ujauzito Priscilla, na hii ndoa yao kwa kile ambacho likitabidi mwanadada Mange Kimambi amemprove wrong ya kwamba watadumu kwa muda mrefu yeye na mrembo wake Priscilla, kwa sababu Priscilla kwa sasa ni mjamzito kwa mujibu wa vipimo vya majibu ambavyo amevishia bwana mkubwa Jux na mrembo wake Priscilla kupitia ukurasa wake wa Instagram bana, upande wa Insta story. Sasa baadhi ya wasanii mbalimbali wamempongeza Jux ikiwemo bwana mkubwa Diamond na mwanadada Zuchu bana kwa hiki ambacho kimeonekana, kwa sababu swala la kupata mtoto bana ni swala ambalo la baraka, kwa maana kwamba ili uweze kupata mtoto lazima Mungu abariki, kwa sababu kuna mahusiano mengi ambayo tumekuwa tukiyaona lakini yamekuwa yanaishi hivyo bila kupata mtoto. Lakini kwa Jux, kwa hiki ambacho kimeonekana, Diamond na Zuchu bana wamempongeza, na ikumbuke tu kwamba Diamond na Jux na Zuchu juzi wametangaza kwamba watafunga ndoa kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba huenda Jux na Priscilla wakaisimamia ndoa yao, na ndio maana Diamond bana yupo karibu sana na bwana mkubwa Jux, na hata kwenye harusi ya Jux bana Diamond tumeona akisherehekea pamoja na mzee mzima Jux kuonyesha namna gani ambavyo amemsupport pakubwa sana rafiki yake Jux, na hapo hapo alitangaza kwamba atafunga ndoa na mwanadada Zuchu kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa baada ya yote, baada ya Diamond na Zuchu kumpongeza bwana mkubwa Jux juu ya hiki ambacho kimesambaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba Priscilla ni mjamzito, Mange Kimambi bana ameamua kuruka live kama ilivyokuwa kawaida yake kupitia ukurasa wake wa TikTok na kuweza kujibu hili. Kwanza kabisa Mange amecheka sana kwa kusema kwamba hii sio mara ya kwanza Jux kudanganya watu kwamba amempatia mimba mwanamke, kwa sababu huyu mwanamke wake wa mwisho kuachana naye mpaka anakuja kuwa na huyu mwanamke walishatangaza kwamba wana ujauzito, alafu baadaye ule ujauzito wao hata ulipopotelea tu kuona. Hivi sasa bana Jux ana Nigeria ameamua pia kuwadanganya watu kwamba huyu Mnigeria wake ni mjamzito. Sasa niwaambie tu kwamba mimba huwa haijifichi. Kama ni kweli Jux amempatia mimba huyu mwanamke, tutaona, kwa sababu mimba ni kama kichwa bana, huwezi kuficha. Lakini mimi kama dada wa taifa naamini ya kwamba hakuna mimba hapa, kwa sababu wamezoea tu kuyafanya haya, na utabiri wangu ambao nimeutabiri utaendelea kuwa pale ambapo nimetabiri, kwa sababu Jux kwa huyu Mnigeria kuna kitu amekifuata, na soon as possible hicho kitu kinakwenda kuisha kwa Mnigeria, na atampiga tukio Mnigeria na atarudi kwao huko Nigeria. Na ikumbuke tu kwamba huyu Mnigeria bana, familia yao ina maisha mazuri sana, ndio maana Jux ameamua kupitia upepo wa huyu Mnigeria. Kwa hiyo soon as possible tutapokea taarifa ya kwamba Mnigeria ameondoka kurudi nyumbani kwao, kwa sababu hawezi kuendelea kukaa na Jux kutokana na Jux ana tatizo ambalo hana uwezo wa kumpatia mimba mwanamke. Kwa hiyo Mange Kimambi bado ameendelea kugongelea msumari kwa kusema kwamba Jux hana uwezo wa kumpatia mimba mwanamke. Hata hivi vipimo ambavyo amevishare ni vipimo tu vya uongo, kwa maana kwamba huenda tu amegushi ili waweze kudanganya maboya, lakini pia kumtengenezea mazingira Mange Kimambi ionekane kwamba ameongea uongo kwenye mitandao ya kijamii. Sasa wewe mpenzi wa Media, nini ambacho nakiamini kuhusiana na hivi vipimo ambavyo ameviposti bwana mkubwa Jux? Unadhani kwamba ni kweli Priscilla ni mjamzito au unaungana na kauli ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi kwamba Juma Jux hana uwezo kumpatia mimba mwanamke na ameipa miezi mitatu hii ndoa yao, kwa maana kwamba lazima tu ataachana? Drop your comment hapo chini kwenye comment section juu kama tumsogezea. I hope enjoy tufikia. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive presenter for Bio Media. Baki nasi for more updates.